Mtu, kwa sababu kuna wengine ni majasiri, hata haki sio ya kwake, lakini ni jasiri. Mwingine anaweza akagaragara akalia hapa. Ndio maana wengine tubidi twende shule, unaita emotional intelligence. Unafundishwa namna ya kutokuondoka kwenye kumjaji mtu kihisia. Sababu kuna watu wanaweza akakuteka kihisia, ukaamini anakuambia jambo la kweli ameonewa, kumbe ndani yake anajua yeye ndio mwenye makosa na ni mwonevu. Lakini nimalizie kwa kuwashukuru sana polisi mkoa wetu wa Arusha kwa kazi nzuri wanaoendelea nayo, na yale yote tuliyosema wameshaanza kuyatekeleza. Lakini pia niliwaahidi pikipiki 50, Mungu amekuwa mwema, tumezipata zote. Kwa hiyo kesho nafikiri tunakabidhiwa zile 10, na kesho kutwa siku ya Jumatano tunakabidhiwa zile 20. Kwa maana yake kwenye pikipiki tulikuwa tumemaliza. Sasa jana wakati na communicate na watu wa China, kuna kitu kimoja kimenishangaza. Zile baskeli zinazotumia umeme bei yake inataka kufanana na baadhi ya pikipiki zinazotumia umeme. Kwa hiyo tukae tukubaliane tunachagua ipi. Turudi kwenye zile pikipiki za umeme ambazo zinaweza kwenda kwa kilomita 60 kabla ya kuchaji, au twende kwenye baskeli. Lakini vyote vinatumia umeme. Ila naona kama pikipiki zinakuja na mazingira mazuri zaidi, alafu zinabadilisha kabisa mazingira yetu. Kwa hiyo tutadiscuss na timu yako, alafu tukubaliane twende. Na nimeambiwa hizo pikipiki zinazotumia umeme ziko hapa hapa mkoani Arusha. Maana yake badala ya kuagiza China tunaweza tukaanzia hapa hapa na tukamaliza hesabu ya baskeli 100 au pikipiki 100 zinazotumia umeme. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena na tena, na sasa niko tayari kwa ajili ya kwenda kufurahia kazi ya Daktari Samia na mchango wake katika mkoa wetu kuhakikisha mkoa unaendelea kuwa shwari, salama. Na niwaombe wananchi kupitia hadhara hii muambie tunaendelea kufunga kamera mtaani. Tuendelea kufunga kamera. Kwa hiyo ukitaka kuiba mtu waza pia hilo eneo lina kamera au halina. Sasa kujua hii kamera imekaa wapi itakuwa ni siri ya jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama vya mkoa na wilaya. Mwananchi wa kawaida unaweza usijue, unaweza kaiona ukafikiri ndio yenyewe, lakini kuna kamera. Kwa hiyo tunaendelea kufunga kamera. Na nitumie fursa hii pia kumshukuru sana Daktari Samia chini ya waziri wetu Masauni. Mkoa wetu wa Arusha ni miongoni mwa mikoa ambayo bajeti iliyopita ya Wizara ya Mambo ya Ndani tumepitishiwa fedha za kwenda kufunga kamera tena mpya za kisasa za mkoa mzima. Maana yake kuanzia mtu akiwa anatoka Kia kule, akiingia tu Arusha anaonekana. Anaenda na Manga kule, akiingia tu Arusha anaonekana. Kwa hiyo itafika hatua kila unapokatiza kona kwenye mkoa wa Arusha, askari wetu na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinakuona. Kwa hiyo tujihadhari pia ndugu zangu, hata kuongea maneno mabaya kwenye simu, maneno ya kutisha, naenda pale nitakukaba, si mimi nitakupiga panga, na wasiwasi, sina uhakika. Sina uhakika na wasiwasi. Hizi kamera zinaweza kuwa zinanasa pia sauti za kwenye simu. No, hizi hazitaingilia mambo ya mapenzi. Kwenye hayo maeneo hazitaingilia. Kamera za mkoa wetu wa Arusha haziruhusiwi kuingilia mambo ya nini? Ya mapenzi, zitakazokuwa zimefungwa barabarani. Lakini na wasiwasi zinaweza kuwa zinaingilia taarifa za kijasusi, ujambazi, si utekaji, si vurugu zote zile za uhalifu. Tutawasihi sana watakaotufungia hizo kamera kuwaomba ya kwamba mkisikia mtu anaongelea habari ya mwanamke si na nini, achane nao hawa. Sasa sina uhakika kama ni hizi kamera au ni zile zitakazokuja, lakini zipo huko duniani wanasema zina build interest. Ukisikia maneno fulani inanasa. Kwa hiyo unapita tu pale kwenye unaongea, kamera siko pale, inachukua, anasema huyu anaongelea nini? Inaanza kukufuatilia. Huyu ameingia huku, huyu ameingia huku. Si umeenda mara umeenda daraja mbili, si barabara mbili, si umeenda wapi? Si umeenda Sakina kule. Lakini pia niwaombe wenye viti wa mitaa. Na hili nitamani kulisema kwenye ziara, lakini niseme tena hapa. Wenye viti wa mitaa. Wenye viti wa mitaa. Wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji. Kwa muundo wenu nyinyi ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama katika hayo maeneo. Naomba kurudia tena. Mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji, Mwenyekiti wa kitongoji ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwenye hilo eneo. Sasa tutakapofika mwezi wa 7 tarehe 1, kama kwenye huo mtaa, kwenye hicho kijiji, kwenye hicho kitongoji, wewe mwenyekiti wa mtaa kuna uhalifu unaendelea, watu wanaibiwa, watu wanabakwa, watu wanaporwa mali zao, wanatishiwa visu sijui nini, na wewe upo, tutakukamata kwanza wewe. Naomba nirudie tena. Mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji. Kwa muundo wa serikali, wewe ni serikali kamili. Lazima utumie intelijensia yako kwenye ngazi yako kuwabaini wahalifu wote wanaochafua taswira ya mkoa wetu. Hawa watu hawaibi kutokea hewani. Kama mtu ameiba lazima itakuwa ni kwenye mtaa. Kama ni watu wameenda kubomoa nyumba itakuwa ni kwenye nini? Kwenye mtaa. Kama kuna mtu ameporwa pochi, simu, ni kwenye mtaa. Sheria inawatakeni kusimamia ulinzi na usalama wa mitaa yenu. Kwa jambo hili sio la kuachia polisi tu, sio la kuachia mkuu wa wilaya tu, sio la kuachia sio ya vyombo vya ulinzi na usalama, jambo la kila mwananchi. Lakini kwa mamlaka, mwenyekiti wa mtaa, kijiji, wa kitongoji, una mamlaka hayo ya kuhakikisha kwamba eneo lako linakuwa salama. Na pale unapoona unazidiwa, kuna ngazi inayofuata. Kuna ngazi inayofuata. Mwisho wa siku unakuja kukutana na mkuu wa wilaya. Ile eneo tumejisahau sana. Na sisi tumekuwa kama ripota tu. Tukiona tokea, hapa ilitokea, nimeshangaa jana usiku. Hapana. Itafika hatua tutakuchukua na wewe utupe maelezo kwa nini mtaa wako unaongoza kwa uhalifu. Lakini pia tuna mpango wa kuanzisha pongezi kwa watu wanaofanya kazi nzuri. Jeshi la polisi na mfumo wake. Tutawaingiza na wenye viti wa mitaa, wa vitongoji, wa vijiji ambao mitaa yao imeongoza kuwa mitaa salama. Hapo vipi? Kwa sababu tunaenda pande mbili. Ukifanya vizuri unapongezwa, ukifanya vibaya unachukuliwa nini? Hatua. Kwa hiyo watakaofanya vizuri pia lazima tuwatambue, tuwapongeze na tuwape motisha ya kuendelea kuifanya kazi hii kikamilifu, ili mkoa wetu uwe namba 1 kwa amani, utulivu na usalama. Natoa rai yangu kwa wananchi, muendelee kuwa wasikivu na watu wa taarifa. Hatutaki madawa ya kulevya kwenye mkoa. Hatutaki wizi, ujambazi kwenye mkoa, kwa sababu sisi tunakula kutokana na wageni. Na hilo jambo ambalo ningeomba sana wakuu wa wilaya, wakurugenzi, mnapopata platform, madiwani, wabunge, tutoe elimu ya kwamba mgeni anapokuja ndipo tunapokuwa. Kwa mfano wamekuja ndugu zetu CRDB hapa, mmeshuhudia nyinyi wenyewe. Hoteli zimefurika. Wenye taxi wamepata abiria. Mwenye kituo cha mafuta, kwa sababu mwenye taxi akipata abiria ataenda kuweka mafuta kwenye nini? Kwenye sheri. Mwenye sheri amepata pesa. Kama ni bodaboda amepata. Mama zangu wanaouza nguo zile za Kimasai wamepata wateja. Wanaouza shanga wamepata wateja. Wanaolima kwenye mashamba yao, kama ni bamia, kama ni pilipili, kama ni mboga za majani, wanapokuja watu manake zinanunuliwa kwa wingi. Na ndio maana mechi ya jana ya Ihefu na Yanga ilikuwa haifanyiki kwetu. Mkuu wenu wa mkoa nimefanya lobby, nimefanyika na nilikuta pale kwenye uwanja ile dressing room haijakamilika. Imejengwa miaka miwili imetelekezwa. Nikawaagiza jiji na wapa siku 5 wafanye usiku na mchana. Wamekamilisha. Tumeenda jana, mechi imechezwa nzuri sana. Walioshinda wameshinda, sijajua walishindaje lakini ndio wameshinda. Lakini nimeona watu wametoka wengine mpaka Burundi kuja kuangalia mechi. Wageni hao wakija wanajaa kwenye mahoteli. Kwa wananchi wa mkoa wa Arusha lazima tujue sisi mtaji wetu au uchumi wetu unakuwa kutokana na nini? Na wageni. Kwa kama wageni wanakuja, mji huo lazima uwe safi na salama. Tunaona ndugu zangu, mji huo lazima uwe safi, salama. Kwa lazima tuhakikishe kwamba tunapambana usiku na mchana, mji wetu unakuwa ni msafi. Lakini sambamba na hilo, tunalinda na kutunza heshima ya usalama wa mkoa wetu, ili watu wengi waje. Wakiibiwa hapa wataenda huko, watatoa taarifa.
Mbaya. Mwisho wa siku akasema tusiende kule. Tunapambana sasa hivi, kuna mikutano mingi kweli. Nahangaika kushawishi ije wapi? Ije Arusha. Ikija mikutano, mahoteli yanazidi kuongezeka. Na ndio maana tunafika kwenye kampeni ya kuwashawishi, badala ya kujenga frame, jenga chumba. Ukijenga chumba chako kimoja au viwili au vitatu, utajikuta nao unaanza kupokea dola. Frame haiwezi kukulipa kama ambavyo utakavyolipwa. Nimepita na hapa wakati nakuja hapa, nimeona pale kwenye chama pale wanajenga frame, si ndio? Si ni frame zile? Sasa washaurini watu wajenge vyumba badala ya nini? Frame. Tena unajua kwenye maeneo kama ya barabarani haya, wale vijana wanaokuja anataka kukaa mwezi mmoja, miezi miwili, wanatamani sana kukaa sehemu ya karibu na mji, sehemu ambayo hakuna shida ya usafiri, sehemu ambayo iko inafikia kirahisi. Sasa kama hata pale CCM wilaya pale vingepigwa vyumba pale, wangejikuta wana wateja wengi tu wa kudumu. Tena mjini mtu anaingia pale, analala, asubuhi ananyanyuka zake, anatembea kwa miguu. Kwa hiyo hata gharama inakuwa ni ndogo ya kwenda kwenye maofisi kutafuta huduma. Kwa hiyo niwaombe wananchi tushirikiane usiku na mchana kuhakikisha tunalinda mji wetu. Tusikubali mtu auchafue kwa kuleta wizi, uporaji wa simu na mambo kama hayo yanayoharibu heshima mji wetu. Tunataka Arusha hii ifike hatua ifanye biashara usiku na mchana. Nataka tuongeze watu wa kuchoma nyama usiku. Napita hapa usiku nikitembea nakuta kuna maeneo mawili tu. Mawili ndio wanachoma choma nyama usiku. Lakini watu wa Arusha wako wengi, wanatamani kutoka. Katika hizo sehemu nyingi za watu wanakula, wanapiga story, wana hela iingie jamani, si ndio? Tukiweka nguvu kubwa hata mambo ya madini, mseme mkuu wa mkoa anang'ang'ania tu utalii. Hata madini wateja wao wakubwa ni wanaokuja kwenye nini? Kwenye utalii. Kwa hiyo mtu akija kwenye utalii ndio huyo huyo ni mteja wa mkulima kwa sababu atakula chakula chake, ndio huyo ndio mteja wa madini kwa sababu atanunua vitu vinavyopatikana kwenye mkoa wetu. Baada ya kusema hayo, nawashukuru mmenivumilia kwa muda mrefu. Niko tayari kwa ajili ya kuzindua magari yetu.
ST Bongo, nyumbani kwanza.